Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na tumekutana kwa taarifa zote za trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na FAHYMA Fayvanny. Kama wanavyosema watu, tunaona kama vile kashalogwa, maskini wa Mungu, mtoto wa watu. Karudisha penzi kwa kasi kweli kweli. Na watu wanasema kwamba inaonekana alikuwa analisubiri sana, alikuwa anasubiri siku moja Rayvanny kumweza kumrudisha tena kwenye mikono yake. Ndio maana unaona sasa hivi furaha kwake yani ni kubwa zaidi ya maelezo. Si Rayvanny of course naye pia anaonekana yuko happy, japokuwa watu wanasema kwamba Rayvanny anataka kumtumia huyu binti kimziki zaidi, kibiashara zaidi. Kwa anachokifanya Rayvanny yeye ni kuwa anafanya kazi, akimzungumzia Fahyma anaona kabisa mziki wake utaenda mbali, utaenda viral. Lakini kwa upande wa huyu dada yeye sasa inaonekana kabisa yeye ndo kazama. Yani ni tofauti na kipindi kile ambacho alivyokuwa wanapendana. Sasa hivi anakuambia yeye huyu Rayvanny anamuona kama ndo nusu ya maisha yake. Yaani Rayvanny akipotea basi huenda naye pia udada atachukua muda mfupi sana kuendelea kuwepo duniani, atapotea. Yaani anamuita ni half me, yaani ni nusu yake. Yaani ukisema kwamba nusu ya moyo wangu ipo kwako, basi ndo hii sasa. Kwamba mimi nakupenda, nakupenda sana, nakupenda Rayvanny. Yeye bana udada leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha za Rayvanny. Mwamba huyu hapa, bisho moja hivi, chui kama chui. Dada yetu anakwambia hana ujanja. Akimwangalia mwanaume anaishiwa kabisa, anakoswa la kusema, anakoswa la kuzungumza, anampenda, anampenda, anampenda leo, kesho na hata milele. Hawezi akaacha kumpenda, anampenda sana. Na anakwambia yeye yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya huyu mwanaume, yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya Kajala, sorry, kwa ajili ya Rayvanny. Rayvanny baada ya kuposti picha na akasema kwamba my life, huyu ndo mwanaume wangu, huyu ndo my life kabisa, nampenda sana chui. Wakati mwingine huwa napenda kumuita half me, mwambieni nampenda sana, mwambieni nampenda sana. Ujumbe ambao ameweza kuandika Rayvanny kwenda kwa mwanaume wake Rayvanny, anasema kwamba huyu ndo maisha yangu, huyu nampenda sana chui wangu. Wakati mwingine huwa namuita half me, yani nusu yangu. Yani Fahyma akiugua basi au Rayvanny akiugua basi Fahyma pia naye anakuwa anaumwa, kwa sababu nusu yake ya mwili wake ya moyo wake inakuwa inaumwa. Kwa hiyo anakwambia huyu ndo kila kitu kwake, mwambieni nampenda sana, mwambieni nampenda sana. Dada watu hana ujanja siku hizi. Rayvanny hata akimwambia kwamba fanya hiki huenda akafanya, kwa sababu anaogopa kumkwaza Rayvanny, anaogopa atamkera Rayvanny, kwa hiyo itabidi afanye tu. Ngoja mwambie kwamba Fahyma, mdogo wangu nakuonya, mdogo wangu nakuambia tena, kuwa makini sana, usijiaminishe na wanaume wetu hawa siku hizi. Wanaume wetu wa siku hizi wengi wao ni vivuruge tu, hakuna mwenye upendo wa kweli. Kama kweli unampenda basi baki kwa asili yako, na sio kila kukicha unamsifia na kumtangaza. Mwambie ndani ya nyumba yako kwamba unampenda na sio kuweka public. Walimwengu sio watu wazuri. Kwa hiyo hapa anahofia labda akiwa anamtangaza kwa nje, akiwa anamtangaza kwa nje kwamba Rayvanny ni mzuri mwanaume wangu, vitu kama hivyo, huenda kuna kitu ambacho kinaweza kumkuta kibaya. Kwa hiyo ni bora akajiweka au akafocus, akajiweka kumsifia kwa ndani na sio kujitangaza kwa nje kwamba wewe ni mpenzi wangu mara si ni aje ni aje. Anakuambia mwisho wa siku watakuja itakukuta madhara. Wasema kabisa tulizo kanajisahau sana haka dada, kija kuachwa tena kanaanza kulialia Instagram. Lakini uzuri wa Fahyma hata kama akiachwa ni mara chache sana kumuona anajiliza Insta, sana anafanya nini, anajiandika caption vya ovyo ovyo, hapana. Huwa akiachwa anatulia, akichengwa anatulia kabisa, anakuwa na maneno mengi tena. Yaani anakuacha tu ufanye unachokitaka. Unasema kwamba nampenda sana Rayvanny pamoja na Rayvanny, Mungu awalinde awabariki pia. Unasema Fahyma, naomba usimalize maneno yote. Sawa ni mpenzi wako, lakini kuwa makini sana. Maana walimwengu pia wapo ambao wanaombea nyie muweze kushuka. Wanasema kwamba jamani, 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 nawaambieni tena kama utani, Fahyma haachwi mtu, Fahyma haachwi tena. This time lazima kaandika vitu vya ajabu. So kwamba jamani, Fahyma sawa, sawa tumekubali Lakini sasa ndo lazimishe Rayvanny akupende. Unasema mimi nakupenda sana, hongera sana, Mungu awasaidie muweze kufika mbali. Wasema kwamba hakika kweli mnapendana na mtadumu sana. Nasema Rayvanny naona Steven karudi kwa kasi, wewe pia umerudi kwa kasi. Hope mtafikishana mbali zaidi. Na wapendeni sana, God is good all the time. Na Mungu awaweke awalinde. Nasema kwamba Fahyma nakupenda sana, kulindie mpenzi wako. Sema tatizo lako shobo sana, ukija kuachwa tena kuanza kulalamika ulalamike tu. Sio kwamba kwani ukimsifia mwanaume wako kwa ndani bila kuleta kwenye mitandao ya kijamii hutokuwa mtu. Kwani ukimsifia mwanaume wako ukiwa ndani hutoonekana mtu mpaka uje tutaangazia na sisi walimwengu wa Insta. Mwisho wa siku yakija kukuta mabaya uanze kulalamika, wanaume wanachiti, kumbe ni wewe mwenyewe ndio umeyataka, kwa sababu unaweza kumsifia ndani na ukashindwa, ukakaa huko yakesha huko huko, sio kila kitu unakileta kwenye mitandao ya kijamii. Ni ushauri ambao wanautoa watu kwamba sio lazima uanze kumsifia kwenye mitandao ya kijamii. Leo unamsifia huku, mara kesho kule, inakuwa haipendezi zaidi. Kwa hiyo unaweza kumsifia tu hata kwa chumbani kwenu, maisha yakaendelea kama kawaida. Wanasema kwamba Fahyma wangu mimi peke yangu, Mungu akulinde akuweke kwa ajili ya huyo Rayvanny wako. Wanasema kwamba huyo ndo wa kwako. Kipindi yuko na kumbe, kipindi yupo na Paula ulikuwa unaumia na ulikuwa unapitia wakati mgumu sana. Yes, of course, unajua kwa hali ile unaona sasa mwanaume ambaye unampenda alafu yuko na mwanamke mwingine na wewe unampenda kabisa kutoka moyoni, unamfikiria kila muda, unatamani kila muda wote, lakini ndio hivyo anaamua kwenda kwa mwanamke mwingine, lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anapitia huyu dada, alikuwa anapitia wakati mgumu sana, alikuwa anapitia wakati ambao sio poa. Kwa hiyo ndio hivyo, sasa hivi naona ameshazoea na mambo yanaenda kama kawaida, mambo ni mazuri, ameshampata wa kwake, amemrudisha ngomeni. Ndio maana anapata jeuri ya kusema kwamba Rayvanny ni nusu ya maisha yake, Rayvanny ndo maisha yake, Rayvanny anapendwa na Fahyma, na Fahyma pia atakuwa anapendwa na Rayvanny kwa sasa hivi. Rayvanny baada ya kudanga kuzunguka kote na kule, amekuja kuona mwanamke sahihi kwake ni mmoja tu ambaye ni Fahyma, na Fahyma amerudisha majeshi kwa kasi. Wanapendana sana kikweli, big up sana kwao, na Mungu awasaidie waweze kudumu, wasije wakaachana hata siku moja. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo.